Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, na mmeshuhudia lile tukio pale la Mheshimiwa Waziri Kairuki, na miongoni mwa waliopata zawadi ni benki ya TADB. Benki ya TADB imepata zawadi kwa kazi nzuri ambao wamekuwa wakiifanya pale. Sasa tuwaingize kidogo ndani ya banda la benki ya TADB muweze kuona TADB wamepata zawadi ya nini. Tumeingia ndani ya banda hili la TADB na nimemkuta ofisa wa TADB atanitambulisha jina.
Asante. So, okay. Kwa majina naitwa Nyaisa Maika Granta, ni meneja wa kanda wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Kanda ya Ziwa.
Hii zawadi mmepata ni tuzo ya nini hasa?
Okay, asante sana. Zawadi hii haswa, okay, tumepewa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, okay, kwa kutambua mchango wetu katika kukuza sekta ya ushirika nchini, sawa, kwa ujumla. Okay, kwa mfano robota ni hili ambalo mnaliona mbele hapa. Hili hapa ni robota la pamba. Sasa kwa wale wanaofahamu, sawa, miaka 10 iliyopita kulikuwa na viwanda vya ushirika vikubwa vya kuchakata pamba, vilikuwa vinafanya kazi, kwa baadaye vikafutika, vikafa ginneries.
Zile jine.
Sasa ni kwa kipindi hiki Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumefufua jineri. Na hivi sasa ni ambavyo tunaongea kuna jineri mbili ambazo zinafanya kazi. Kuna jineri ya Kahama Cooperative Union na kuna jineri ya Chato Cooperative Union. Kwa hivyo robota hili limetoka jineri ya Kaku. Sawa. Lakini vile vile labda niwatembeze pia, lakini vile vile mchango mwingine tuliofanya pia kwenye ushirika, mtaona hawa hii hapa ni dagaa. Sawa, dagaa hawa wametoka chama cha ushirika cha Bukasiga. Sawa, kiko pale wilayani Ukerewe. Sasa kwa miaka mingi mvuvi alikuwa hawezi kukopesheka. Sawa, lakini mwaka huu kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumeanza na pilot ya kuanza kukopesha ya wavuvi. Kwa hii ni product ya chama cha ushirika. Yeah.
Basi wapenzi watazamaji, mkurugenzi mkuu wa benki ya TADB pia anakuja hapa Nyakabindi Simiyu. Tutazungumzana na kuwaleta kuwatembeza katika banda lote la TADB. Tunaendelea Nane Nane na PPR.